Basi assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni DR. SHARiFU SHARiFU Tiba Asili Tanzania, anapatikana jijini Mwanza, maeneo ya National. Hapo tuna ofisi pia, na pia tuna ofisi maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Banana pia, na pia tuna ofisi maeneo ya Kenya, maeneo ya Nakuru Stage. Na leo moja kwa moja tunaungana katika ukurasa wetu huu. Kama ndio mara yako ya kwanza, naomba uweze kulike hapo na kusubscribe channel hii, na moja kwa moja utakuwa umeweza kuungana na mie katika vipindi vya kwanza vinavyotoka. Basi namba zangu za simu ninazitaja moja kwa moja, unaweza ukaandika alama ya kujumlisha ambayo ni plus 255745382890. Namba hiyo unaweza ukaipata pia kwa WhatsApp, kwa imo. Na pia ukiona namba hiyo huwezi kuipata, unaweza ukapiga namba nyingine, alama ya kujumlisha 255 752 52 34 alafu 16, alafu unaweza ukatupigia namba nyingine 0657861428, na pia unaweza ukatupigia namba ya Kenya Safaricom alama ya kujumlisha 254 745 34 69 99. Basi moja kwa moja tunaanza somo letu kama ifuatavyo. Namna gani unaweza ukavuta pesa, na ndio maana tumekuwekea pesa ili na wewe ziweze kukupa mlali ili uweze kufanya. Ndugu yangu, njia hizi zinaweza kuleta mafanikio kama utazitumia kwa imani. Inshallah Mwenyezi Mungu atatia wepesi na utaweza kupata pesa. Anayekupa pesa ni Mwenyezi Mungu, ukifanya vitu kama anavyovieleza hapa na utafanikisha inshallah. Basi namna gani unaweza mambo yako yakakuendea vizuri? Kinachotakiwa kufanya wewe, unaweza ukachukua bakuli lako, wekamo maji vizuri ya kutosha katika lile bakuli lako kila siku, yani kila siku usikae utolo wala ukusingiza ulifanya siku ngapi hujaona. Fanya kila siku una shida ya pesa ili mambo yako yaweze kunyoka vizuri. Maneno haya utakuwa unayasoma kila siku: malo mafi zoha, malo mafi zoha, malo mafi zoha, malo mafi zoha. Unayasoma mara 99, 99, yani 99, 99, 99. Puliza hewa kwa maji yako hayo, kunywa, itakusaidia. Yani ukishakuwa unasoma kila moja, unapuliza kwenye maji hayo, alafu unakunywa vizuri, mambo yako ya kipesa yatafunguka sana. Sawa sawa. Hilo ni neno dogo lakini linafungua masuala ya kipesa. Litumie uone maajabu yake. Na kwa wale wapenzi wa viungo kama hivi, mimi wasiwafichi, wewe unahangaika na masuala ya kipesa, acha kuambiwa unaunganishwa na vyama, tuma milioni kadhaa, tuma nini, njoo tufanye kazi. Mimi unaweza ukaja kama kweli una shida ya mambo hayo, tukakubaliana, tunatengeneza, unatanguliza kiasi fulani, tunafanya, ukifanikisha unatoa kiasi chote. Kama uko serious na swala hilo, kama wewe sio msanii msanii mjanja mjanja, maana kuna wengine nawatengenezea alafu mnaingia mitini, amkumbuki fadhila dokta amewatoa wapi na mnaelekea wapi. Kisha kamilisha kupata mahela mazuri, mnatoroka. Mimi nina uhakika 200% zaidi ya 1000. Mungu shahidi kwamba nafanya kitu na kinakuwa kwa uwezo wake. Sema kun fakun, na kweli kinafanya kazi vizuri inshallah. Ukiwa na swala hilo, njoo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ndio mwenye nguvu, akitilia wepesi katika jambo lake basi linaenda vizuri, sio maneno. Kweli jambo hili uwezo Mungu ananijalia na nafanya mambo yangu kwa utafiti mkubwa, na nikiona matokeo lazima niwajulishe. Na jambo nikiwa sijui, siwezi nikakwambia hichi naweza wakati siwezi. Mungu ndio anaweza kila kitu. Basi ukiwa na malazi, matatizo mengine yanakusibu, nione au fika ofisini kwangu au njoo tuonane. Masuala ya biashara, masuala ya kipesa, masuala ya uchumi, pesa hazikai, pesa haziendi vizuri, pati wachumba, pati mimba, uzai, watoto kwenye mji wanaharibika, miji inaharibika, wachawi wanakusumbua, biashara zinasumbua, matatizo mbalimbali. Njoo tutengeneze maneno mazuri ili wewe nikutengenezee hapa na nawafundisheni. Uje nikutengenezee ili na wewe uende ukatangaze jina langu vizuri. Mimi sitaki mambo mengi, njoo tutengeneze maswala kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Pale kuna shida, Mwenyezi Mungu anatuongoza na tunafanya mambo yanaenda vizuri. Mimi natibu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, situmii matunguri, situmii manini, natibu kwa uwezo wa Allah aliyonijalia karama yangu. Ukweli ukiwa mbali, usiogope kufanya mawasiliano na mimi.
Na ukiona kuna tatizo linakusibu huko, tunafanya mambo hayajakaa vizuri, funga safari, njoo tufanye kazi vizuri, ili Mwenyezi Mungu aweze kutia wepesi katika lile jambo, na wewe uweze kupata mafanikio, na wewe uweze kutoka. Hakuna mtu ambaye ameumbwa asitoke, ni maamuzi wewe mwenyewe. Ukiamua unataka kutoka kweli, uwezo upo wa kutoka, na jitihada zipo na njia zipo, na Mungu akafanya wepesi inshallah.